Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ninaomba nikukumbushe ya kwamba siku ya jana ulikuwa ni mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC, mkutano uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na lengo kuu lilikuwa ni kutafuta na kupata suluhisho la kudumu juu ya yanayoendelea ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Unafahamu ya kwamba kwa sasa ndani ya nchi ya DRC machafuko ni mazito sana na amani imekuwa haipo na mambo yamekuwa ni taflani. Hivyo mkutano wa jana ulikuwa na lengo ama dhima la kutafuta na kupata suluhisho la kudumu juu ya yanayoendelea huko nchini DRC. Kufuatia mkutano huo, kulikuwepo na matukio mawili makubwa ambayo yaliweza kutikisa sana, yalivitikisa vichwa vingi vya habari, lakini pia yalitikisa katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Matukio hayo ni kama ifuatavyo. Tukio la kwanza ni la Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kushindwa ama kutokuhudhuria katika mkutano huo, ukizingatia kwamba yeye ndiye muhanga mkuu wa jambo ambalo lilikuwa linakwenda kujadiliwa katika mkutano huo. Watu wengi waliweza kumjadili Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kushindwa ama kutokuhudhuria katika mkutano huo, ambapo wengi walikwenda mbali zaidi na kusema huenda chanzo cha yeye kutokufika katika mkutano huo ni kwamba alikuwa anaogopa kuondoa mguu wake ndani ya nchi yake ya Kongo kwa kuhofia kupinduliwa ama kuondolewa katika madaraka kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unafahamu ya kwamba maasi ni makubwa na machafuko ni makubwa nchini DRC, na wengine walikwenda mbali zaidi na zaidi na kumtetea rais huyo wa Kongo Felix Tshisekedi kwa kushindwa ama kutokuhudhuria katika mkutano huo, huku wakisema kitendo alichokifanya rais wa Kongo kwa kutokuhudhuria katika mkutano huo ni kitendo ama alifanya jambo jema sana na alitumia akili nyingi sana kwa yeye kutokuondoka ndani ya nchi yake kufuatia yanayoendelea kwa sasa ndani ya DRC. Machafuko na hali ni mbaya sana nchini DRC. Hilo lilikuwa moja kati ya matukio yaliyotikisa sana kufuatia mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC, mkutano uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini Rais Felix Tshisekedi alikuwa akiufuatilia mkutano huo moja kwa moja kwa njia ya mtandao akiwa ofisini kwake. Tukio la pili ni kuhusiana na mwamba Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa. Yeye alichelewa kufika katika mkutano huo na alifika dakika za jioni sana. Hili ni tukio moja kati ya matukio siku ya jana yaliweza kutikisa vichwa vingi vya habari, hasa katika sehemu mbalimbali na hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia nikukumbusha kwamba Rais wa Afrika ya Kusini na Rais wa Uganda wote walikuwepo katika mkutano huo, japo Rais wa Afrika ya Kusini alifika dakika za jioni sana. Na nikukumbushe pia ya kwamba Rais wa Afrika ya Kusini na Rais wa Rwanda Paul Kagame walitofautiana kidogo na kutupiana maneno siku za hivi karibuni, lakini wote walikuwepo siku ya jana katika mkutano huo, ambapo watu wengi waliweza kuhoji, je, kutokana na kile ambacho kilitokea siku za hivi karibuni kwa wawili hawa kurushiana maneno ama kutokuelewana, je, wangeweza kuonana katika siku ya jana na kusalimiana na hata kuzungumza mawili matatu? Lakini hatukuweza kupata kuona picha ama video wawili hawa wakiwa pamoja, licha ya kwamba wote walikuwepo katika mkutano huo. Haya ni miongoni mwa matukio makubwa na yaliyotikisa sana katika sehemu mbalimbali, vichwa vingi vya habari na hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia mkutano huo wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC, mkutano uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sasa basi, kumbe Rais wa Rwanda Paul Kagame aliuwasha moto kweli kweli kwenye mkutano huo wa SADC na EAC. Aliwachana ukweli viongozi wenzake kuhusu M23. Je, ni kipi ambacho Paul Kagame alikizungumza? Hebu fuatana nami moja kwa moja tuende tukasikilize madini ambayo Rais wa Rwanda Paul Kagame aliyatema siku ya jana, huku akiishia kuwachana viongozi wenzake kuhusiana na M23 na kile ambacho anatuhumiwa kukifanya juu ya M23 ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameeleza wazi msimamo wa nchi yake kuhusu mgogoro wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, akisema kuwa Rwanda haiwezi kulaumiwa kwa hali inayoendelea kwani mgogoro huo umetokana na changamoto za ndani ya DRC. Kupitia sehemu ya hotuba yake aliyoichapisha katika ukurasa wake katika ukurasa wa mtandao wa X wa ofisi ya Rais wa Rwanda kuhusu mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais Paul Kagame ameweka wazi kuwa Rwanda haiwezi kubebeshwa mzigo wa mgogoro huo na kwamba DRC inapaswa kutambua haki za makundi yote nchini mwake ili kupata suluhisho la kudumu. DRC haiwezi kutuambia tunyamaze wakati wanatuletea changamoto za usalama kwa nchi yetu. Tumekuwa tukiwasihi viongozi wa DRC kwa muda mrefu. Tumewashirikisha masuala yetu na kuwaomba wayashughulikie, lakini wamekataa, amesema Kagame kwa msisitizo. Rais Kagame amesisitiza kuwa kinachotokea mashariki mwa DRC ni tatizo la nje Rais Kagame amesisitiza kuwa kinachotokea mashariki mwa DRC si tatizo la nje bali ni matokeo ya mvutano wa kikabila wa muda mrefu ambao umechochewa na ukiukwaji wa haki za baadhi ya makundi ndani ya taifa hilo. Kinachotokea ni vita vya kikabila ambavyo vimekuwa vikichacha kwa muda mrefu huku watu wakinyimwa haki zao na kisha kushambulia Rwanda. Lazima mtambue haki za watu na kuchukua hatua madhubuti kutatua tatizo hili, ameongeza. Kiongozi huyo wa Rwanda amekosoa mikutano mingi inayofanyika kuhusu mgogoro huo bila hatua madhubuti kuchukuliwa, akisema kuwa juhudi za kimataifa haziwezi kuendelea kuwa mazungumzo yasiyo na mwisho bila suluhisho. Tusifanye mkutano huu kuwa kama mingine mingi ambayo tumekuwa tukifanya. Hatuwezi kuendelea kubembeleza matatizo milele, amesema. Rais Kagame amefafanua kuwa mgogoro wa sasa haukuanzishwa na Rwanda bali ni tatizo lililotengenezwa ndani ya DRC na kisha kuwekwa kwa Rwanda kama mwenye jukumu la kulitatua. Vita hivi vilianzishwa na DRC na si vinginevyo. Tatizo hili liliundwa huko na kuwekwa juu ya mabega yetu, tukaambiwa tulimiliki. Hatuwezi kumiliki tatizo ambalo si letu, amesisitiza Rais wa Rwanda Paul Kagame. Amewataka viongozi wa EAC na SADC kutumia mkutano huo kwa umakini mkubwa na kuhakikisha kuwa maamuzi yanayochukuliwa yanazingatia ukweli wa hali halisi na si lawama zisizo na msingi. Tutumie mkutano huu kwa namna ambayo itazingatia masuala haya kwa umakini na kupata suluhisho la kudumu, amesema Kagame, huku akihimiza uwajibikaji wa kweli kutoka kwa viongozi wa ukanda huo. Lakini pia kwa upande mwingine, mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yaani SADC kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC uliofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umeagiza M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kushiriki katika mazungumzo ya kutafuta suluhisho la kudumu kwa mzozo wa mashariki mwa DRC. Mkutano huo pia umesisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa vikundi vya kigeni mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na kutokomeza waasi wa Kihutu wa Forces Democratiques pour la Liberation du Rwanda, yani FDLR, pamoja na kuhakikisha vikosi vya Rwanda vinajiondoa DRC. Katika kuhakikisha usalama wa mji wa Goma na maeneo jirani, wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mkakati wa kurejesha utulivu, kufungua njia kuu za usafirishaji na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuifikia mashariki mwa DRC. Viongozi wa nchi wamehimiza kusitishwa mara moja kwa mapigano na kutangazwa kwa usitishaji rasmi wa uhasama. Aidha, wametaka kurejeshwa kwa huduma muhimu kama maji, chakula na bidhaa za msingi kwa raia waliokumbwa na athari za vita. Mkutano huo pia umeagiza kwamba mchakato wa mazungumzo ya amani ya Luanda na Nairobi unapaswa kuunganishwa kuwa mchakato mmoja wa Nairobi Luanda ili kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia kwa ajili ya suluhisho la kudumu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri na kimetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunakisogeza kwako baada ya kukifanyia upembuzi yakinifu kabisa. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi, endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.